Mheshimiwa, tuliosimama hapa wote ni wasaidizi wako. Yaani nina hamu niwasikie wananchi wa Micheweni furaha zao. Namwomba mzee mmoja yoyote kwa hiari yake aje aseme neno kwa Mheshimiwa Rais. Hebu mzee mmoja ambaye yuko tayari. Mzee wangu njoo hapa nyuma. Njoo. Huyo mzee, mlete, mlete huyo mzee. Ninachotaka utuelezee hisia yako kwa mradi huu ambao uko hapa leo kwa Mheshimiwa Rais. Njoo. Dakika mbili, ongea.
Waheshimiwa, kwanza najitambulisha jina langu. Mimi jina langu naitwa Hatibu Nlanawe Arafa. Waheshimiwa wabunge na wawakilishi na waziri, Rais, nisikilize nitakapozungumza kuhusu Maziwang'ombe. Wazee wa Maziwang'ombe, Mheshimiwa Rais, wamekushukuru kwa kututendea haki. Hatujawahi kuona kiongozi ambaye kuwa ana maadili na wananchi kama wewe. Hata awamu hata moja hatujawahi kuona kiongozi ambaye kuwa utakia umma heri njema. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, twakuomba utuzingatie kama unavyotuzingatia saa hivi kuangalia umma, na sisi twakuangalia kwa lillahi taala. Si hatukuiti rais, tutakuita mfalme, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia mabadiliko Maziwang'ombe utayaona. Mabadiliko Maziwang'ombe, hatuna tena itikadi. Tuangalia masilahi yoyote pale, tunaangalia masilahi yetu ya maendeleo, hatuangalii chama. Tunaangalia masilahi, hatuangalii chama. Na sasa hivi tushaelimika. Tushaelimika kuanzia saa hivi tunamwangalia Mwalimu Hussein Ali Mwinyi ndiye rais wa Zanzibar wa awamu yote. Hatujawahi kuona maendeleo kama haya na kuangalia umma. Hadi saa hizi tunawaona viongozi wasema miaka mitatu hatujaona maendeleo. Hamjaona maendeleo nyinyi? Miaka mitatu hamjaona maendeleo. Muko ndani ya mabaraza, sisi tunawaangalia, hamuna munalozungumza. Wao wanazungumza la maana na linatendeka, munalipo mnataka kudanganya sasa hivi. Sasa hivi tuangalia masilahi popote yalipo na tutampambana naye Mheshimiwa Hussein. Mara hii ni lazima atapita na tunahakikisha hatawali mtu. Hatawali mtu. Tuangalia masilahi ya wananchi. Tuna ati ndugu zetu wakikaa barazani, sikia Hussein anafanya majengo, nyinyi mtafanya nini? Ha? Maendeleo ni yapi? Maendeleo ni wapi? Mtu akaa barazani hana jambo tamu alizungumzalo. Yeye kanjinamia tu atuma tumbo lake. Hangali umo ulioko. Mimi nasikitika nyongo moja haieleki watoto wawili. Inshallah Mheshimiwa Rais, tukimaliza haya mkazi kuna kazi nitakakupa. Na inshallah hapatawali mtu. Hapatawali mtu. Wewe kwa wewe. Wewe kwa wewe hamsemi miaka 10. Utakuja kwa nasi utasema wewe kwa wewe. Wewe ni mwenye huruma kuangalia aliye chini na aliye juu. Mimi chama nilichokuwa ni ACT Wazalendo. Hakuna kiongozi hata mmoja ambaye kwa atakuja na mazungumzo yamesimpige kweli. Kuna viongozi saa hivi, wakija katika jimbo wasema Chama cha Mapinduzi ya Kenya. Kwani nyinyi mlipi mlilofanya? Saa hizi sisi tumekosa rais, lakini mawaziri wabunge wote wamo, hakuna jambo wanalozungumza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, karibu na tutapambana nawe, tuko hali, tutakupokea miguu miwili na mikono miwili.
Ngojeni achukue pesa.
Asante sana, asante.